Habari gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku Mange Kimambi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mwanaye. Moja kati ya issue ambayo Mwijaku ameamua kuingilia ni baada tu ya Mange Kimambi kuendelea kuwa anazusha mambo mapya mapya kuhusu Rais kipenzi cha Watanzania Daktari Samia Suluhu na mwanaye Abdul. Amekuwa akiandika taarifa ambazo hazina mbele wala nyuma. Sasa DC ameona isiwe kesi, hebu acha amchane makavu live Mange Kimambi. DC yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja akaandika ujumbe huu hapa ambao nimependa tunukuu, ulikuwa unasomeka hivi: ifike hatua tuheshimu familia za watu. Kwa hiyo mzazi akiwa karibu na mwanaye ni vibaya? Eti mtoto ndio anaongoza nchi, so asiwe karibu na mama yake? Hebu jaribu kukua Mange Kimambi, utaishi na chuki mpaka lini? Huyo unayemsakama ni mwanamke mwenzio, onyesha uzalendo basi. Kuna leo na kesho dada yangu, acha ujuaji, mwache Abduli na maisha yake, kwamba kuna leo na kesho, acha ujuaji Mange Kimambi. Mange Kimambi amekuwa akiandika taarifa nyingi nyingi ambazo zinamuhusu rais pamoja na familia yake, jambo ambalo sio zuri, jambo ambalo yani taarifa zenyewe hazina uhakika ndani yake. Ni kwamba tu anaamka leo anazungumza hiki, anaamka leo anazungumza hiki. Sasa ni jambo ambalo linawakera sana watu wengi. Ni kitu ambacho kimempelekea DC Mwijaku kuja kuandika maoni yake kuhusiana na hiki. Anakuambia kwamba mama kuwa karibu na mwanaye ni dhambi. Mama kuwa karibu na mwanaye ni dhambi. Tujuzane kama ni makosa mama kuwa karibu na mwenzake, kuwa karibu na mwanaye. Lakini yote kwa yote Mwijaku ameendelea kumfundisha nini maana ya maisha. Maisha sio leo tu, maisha kuna leo na kesho, jambo ambalo Mwijaku ameendelea kulisisitiza kwamba dada wa taifa aache ujuaji, aache kabisa ujuaji. Jambo ambalo limeendelea kuwakera sana watu wengi. Wewe unazungumzia vipi taarifa hii ambayo Mwijaku ameamua kuizungumza kuhusiana na dada wa taifa kuendelea kumsakama rais kipenzi cha Watanzania Daktari Samia? So hebu andika maoni yako hapo chini. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa DC Mwijaku, mtangazaji mpya wa Crown FM. Kwake Alikiba ameibuka na ujumbe huo akimsii dada wa taifa kwamba unaimsakama hivyo, kumbuka ni mwanamke mwenzako, tena ni kiongozi mkubwa kabisa, yani ni kiongozi wa juu kabisa kwenye taifa lako mama. Kwa hiyo acha ujuaji, jambo ambalo Mange Kimambi ameendelea kuwa analifanya mara kadhaa, yani ameendelea kulifanya na kulifanya na kulifanya, yani hachoki kulifanya. Ni sijui ni kwa nini, ni chuki binafsi au kuna nini ambacho kinaendelea kati yake na familia hiyo. So ndo ulikuwa ujumbe wa Mwijaku huo kwenda kwa dada wa taifa na wale wote ambao wamekuwa wakimsapoti kwa kuendelea kuwadhalilisha watu, kuwatukana watu, kuwavua nguo watu. Yani ni kitu ambacho amekizoea kiujumla. So hebu andika maoni yako hapo chini, nini unazungumzia kuhusiana na issue hiyo.